Barabara kabisa, ndugu wapenzi, si mwingine bali ni MC Songora, MC 001, kuletea live and direct kutoka katika studio za Anika Community Hub ndani ya Likoni Sub County. Kama kawaida, kama kawa, kipindi ni kipindi chako Sema na MC 001, Sema na MC Songora, kuletea viongozi tofauti, wakiwemo viongozi wa kisiasa, viongozi wa mashirika, viongozi wa kidini, viongozi wa matabaka mbalimbali kuhusiana na masuala husika, ikiwemo masuala ya maendeleo, na si maendeleo tu, bali maendeleo endelevu, bila kusahau swala zima la siasa, mkurupuko wa masuala ya amani na uwiano, hususan katika kipindi hichi cha upigaji kura, bila kusahau semi tata au mjadala tata kuhusiana na masuala ya mapenzi, kupendana, kuenziana. Nani amshike nani, anampate nani, anamuoe nani, nikiwa wako mpenzi MC 001, MC Songora. Kama tulivyoahidi, basi siku ya leo kuanzia sasa hivi tuko naye kiongozi anayewania tikiti ya MCA kutoka sehemu hii ya Mtongwe. Ni kiongozi bila shaka mahiri, shupavu, amekuwa katika ulingo wa masuala ya maendeleo, akajihusisha katika masuala ya mashirika sio ya kijamii ikiwemo Sauti ya Wanawake Pwani, maendeleo ya wanawake katika taifa zima. Amekuwa mkereketwa kwa masuala mengi. Ndugu wapenzi, namkaribisha kwenye jukwaa, si mwingine bali ni dada Naima Achieng, wengine wanamjua kama Maendeleo. Naye amesema habanduki aondoki, yuko kwenye kinyang'anyiro mwaka 2022. Tuko naye hapa katika jukwaa la Sema na MC 001, Sema na MC Songora, tuweze kumtambua yeye ni nani, amepitia masuala gani, je, anaelewa changamoto za Mtongwe? Je, ni yepi aliyonayo katika manifesto yake? Ni kwa nini wewe umchague yeye katika nafasi ya MCA Mtongwe? Je, matarajio gani ulionao wewe kama mwananchi? Basi ndugu mpenzi, una nafasi na fursa ya kuweza kujiunga nasi katika mjadala. Tuko live katika TV ya Songoliz katika ukurasa wa Facebook. Tuko live vile vile katika ukurasa wa Manyata Entertainment CBO. Tuko live vile vile katika ukurasa wa Anika Community Hub katika mtandao wa Facebook. Bila kusahau, na pindi tutakapomaliza kipindi hichi tutakuwa pia na video inapeperusha katika mtandao wa YouTube chini ya televisheni yako ipendao Songoliz TV. Ndugu mpenzi, sitakumaliza utamu wa maneno, niko naye dada hapa rasmi katika studio. Bibi huyu ameweza kufika mapema sana hata kunishinda mimi. Wazi uongozi yuko nao, bila shaka wacha tumsikie. Karibu sana Bi Naima Achieng, wasalimie.
Shukran sana MC Songora. Kwa majina naitwa Mama Naima Achieng, nawasalimia wote. Jambo.
Asante sana Bi Naima. Ni wengi bila shaka wamengoja sana, wamesubiri kipindi hichi kwa muda mrefu, kusema kwamba leo nataka tumsikize Bi Naima. Bila shaka ni nafasi murwa sana ya kuweza wananchi. Najua bila shaka umetembea mashinani. Pengine swali la kwanza muhimu sana watu wangependa kujua au kutambua, tueleze pengine huyu Naima Achieng ni nani? Alizaliwa wapi? Amekulia wapi? Amesomea wapi? Na anafanya shughuli gani?
Shukran sana. Naima ni mzaliwa wa Kisumu County. Nimezaliwa Kisumu, nikaanzia hapo skuli ya chekechea, nikaenda primary Kisumu Union Primary, nikapita vizuri, nikaweza kuitwa katika Kisumu Girls High School ambayo saa hizi ni National School. Kwa hivyo hapo obvious nimepitia masomo ya hali ya juu, nikaweza kupita. Nilipopita nikaanza kufanya na shirika la Nyawita Safari Troopers. Nilianza kufanya kazi kama peer educator na nikaweza kufanya nao kwa miaka 2, Family Planning Association. Pale pia nikawa ni wale ambao tunatumia puppet, through puppet kueducate, kusomesha jamii masuala ya jinsi ya kupanga uzazi. Baada ya hapo pia nikaonekana kazi nzuri sana, nikachukuliwa na Population of Service, International Service.
Mtongwe Girls, ambapo pia hapo nimefanya mambo mengi ya kuonekana. Nimeweza kuhakikisha tumepata ukuta imejengwa, nimeweza kuhakikisha nimepigania mpaka yale mashida ndogo ndogo iliyokuwako pale imeweza kutatuliwa. Na mpaka sasa bado niko kwa jamii na bado naendelea kufanyia jamii yetu ya Mtongwe.
Asante sana Bi Naima, bila shaka hiyo ni CV nzito sana. CV imejitokeza kinagaubaga, bila shaka ubabe uko nao. Na pengine katika shughuli zako hapa katika sehemu ya Mtongwe, pengine katika swali lile jepesi kwamba ambayo tungependa kujua wewe umeanza kuishi Mtongwe mwaka gani, na pengine katika maisha yako hapa Mtongwe umeelewa matatizo ya Mtongwe ni matatizo gani, matatizo gani ambayo Mtongwe yamekumba wakaazi kwa muda mrefu?
Naam.
Naam.
Hapa Mtongwe nimekuja mwaka 1999 Novemba, na nikaweza kushukia hapo Mtongwe Soko Mjinga, na kuanzia hiyo mwaka mpaka hivi leo zaidi ya mwaka 22 niko ndani ya Mtongwe, na nimeweza kuelewa shida nyingi sana za Mtongwe, ambapo kuna baadhi nimejaribu kutatua mimi kama Naima. Na baadhi ya shida ambazo sisi watu wa Mtongwe tunapitia, shida ya kwanza ambaye ni changamoto kubwa ni maji safi. Mtongwe mpaka sasa tuna uhaba ya maji. Maji imekuwa ni shida kubwa. Nyumba nyingi unapata tunatumia maji ya chumvi, na maji ya chumvi yenyewe pia tunanunua, isipokuwa saizi visima vimeongezeka kidogo. Tunanunua maji mkokoteni, saizi imefika shilingi 50. Hiyo ni shida kubwa kwa familia ambayo hawana uwezo, inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo tunaona hiyo inasumbua na tunajua maji ni uhai. Shida kubwa ingine ambayo tuko naye hapa ni viwango wa elimu. Elimu iko chini sana, na tatizo ni kuwa shule za chekechea ziko kidogo. Shule za chekechea nyingi ambazo tuko nazo ni za private, na ambapo za serikali ambazo ziko si nyingi, ambapo mpaka sasa tulivyoanza mambo ya ugatuzi kwa miaka 10 iliyopita tumeweza kupata chekechea moja Longo Primary, ambaye pia mpaka sasa haijawahi funguliwa rasmi na pia haina watoto wengi hivyo. Kwa hivyo unapata shule ndio inakuwa na tatizo, kwa sababu shule zetu ina watoto wengi na shule ni kidogo na population yetu iko juu.
Naam.
Changamoto ingine ni katika upande wa feri, usafiri. Mtongwe feri imekuwa ni changamoto kubwa kuanzia nianze kuishi hapa.
Mhm.
Inakuja wakati wa siasa tunafunguliwa kidogo, siasa ikipita tunarudi pale pale mwanzo tulikokuwa. Kwa hivyo imekuwa ni vigumu kwa sababu ya usafiri, na tunapata vitu vingi hapa Mtongwe lazima tuvuke ng'ambo ya pili twende Island kufata. Kwa hivyo imekuwa ikitutatiza, na watoto wetu pia wengi wanafata elimu bora kule Island.
Mhm.
Inakuwa ni ngumu sana, na wafanyikazi pia wanafata kwanza hawa mahustlers, wafanyikazi wa kudondoa kahawa, yani kazi ndogo ndogo, wanavuka ng'ambo ya pili ndio kuna viwanda. Kwa hivyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa kupata upande wa usafiri.
Mhm.
Ukiangalia mpaka sasa barabara, hatuna barabara za kueleweka huku Mtongwe.
Mhm.
Ukiangalia drainage pia haziko drainage za maana. Hospitali pia upande wa afya hatuna, tuko na moja ambaye saizi tulipigania sana ikaweza kujengwa, lakini pia haijatusaidia kwa sababu iko ghali kujiandikisha shilingi 100, kuona daktari 100, mpaka uwe na 200, alafu pia utibiwi mpaka uende ufanyiwe uchunguzi.
Mhm. Mhm. Naam.
Uchunguzi ya chini kabisa 300, 400. Kwa hivyo mpaka uwe na kama 1000 ndio uweze kutibiwa.
Mhm.
Na kwa mwananchi wa kawaida Mtongwe inakuwa ni ngumu. Sasa unapata hizi changamoto imekuwa ni nyingi, mpaka unapata uchumi huku iko chini kwa sababu pia maisha yetu huku ni ya hali ya chini. Kwa hivyo biashara huku pia iko chini kwa sababu usalama pia haiko nzuri sana huku kwetu. Unapata pia wafanyibiashara wadogo wadogo inakuwa ni ngumu kwa sababu ya ile tunaita tax.
Mhm.
Tax iko, ushuru uko ghali, kwa sababu kama unataka uwe na pengine duka ama saloon ama vibanda, lazima ulipie kila siku shilingi 50 kwa manispaa.
Mhm. Mhm.
Duka license ya chini ni karibu 12,000, na hapo uweze kulipa mlango unapata inatatiza sana.
Mhm.
Kwa hivyo shida Mtongwe tuko nazo shida nyingi, ambapo inataka kiongozi ambaye anaelewa.
Naam.
Na mpaka sasa ukiangalia katika Mombasa County, Mtongwe ndio pahali ambapo mpaka sasa hatujawahi kuwa na ward administrator.
Mhm.
Licha ya kuwa nilikuwa mstari ya mbele kupigania, lakini mpaka sasa hatuna.
Naam.
Na mpaka sasa Mombasa hatuna village administrator.
Mhm.
Sasa zile shida zetu zitafikishwa vipi county? Inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kupitia hizi village administrator na zile vikao vyao ndo wanaweza wakachukua changamoto ambazo ziko pale, wakaweza kuandika wakapitisha kwa mbunge wa county ili aweze kufikisha mswada katika budget financial year ili iweze kutengewa pesa ambayo itasaidia, na mpaka sasa haijawahi fanyika.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo unapata tuko na mambo mengi, kuna pesa ambazo ziko kwa kaunti na pia haifiki huku kwetu.
Naam. Naam.
Kuna pesa ya vijana, kuna pesa ya kina mama ambayo inafaa isaidie katika biashara.
Mhm.
Kuna masuala ya pesa za kufanya kandarasi tenders ambayo inafaa ifikie walemavu, vijana na kina mama, na pia mpaka sasa haitufikii watu wa Mtongwe.
Naam.
Vikundi tumebuni vingi kupitia VSLA, kupitia vikundi vya vijana, viko vingi ambavyo vinafanya table banking, lakini kupata ile boost ya kutoka kwa mkono wa serikali imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inaturudisha nyuma kimaendeleo.
Naam. Naam. Bila shaka ni swala ambalo linaudhi, linakera. Tukirudi katika msururu wako, bila shaka umekuwa katika mashirika yasiyo ya kiserikali, umefanya, umehudumu.
Naam. Naam.
Pengine ni masuala gani ambayo ibuka unaweza kusema kwamba wewe kama Naima Ochieng haujawahi kujutia kujiunga na masuala ya mashirika yasiyo ya kiserikali? Ni masuala gani umeweza kuweza kuachieve kama Naima Ochieng ambao leo ukikaa kusema, ukiangalia nyuma unasema kweli nimefanya kazi?
Maswala ambaye naweza kusema sijajutia, ya kwanza mimi mwenyewe nimejengwa uwezo.
Naam.
Mpaka leo naweza nikafikia wakati mpaka najitokeza kuwania, si jambo dogo.
Naam.
Mtu hawezi kujitokeza kama hajajiamini na kama hajapewa kujengwa uwezo kuwania hichi kiti.
Mhm. Naam.
Na kitu chingine ambaye najivunia, nimekuwa katika mstari ya mbele kupigania amani, ambapo hiyo amani tumepigania.
Mhm.
Ukiangalia mwaka 2017, nafikiria Likoni tumekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuwa na amani wakati wa uchaguzi, ambaye nyuma ilikuwa si kawaida, na ambaye nitachangia kama mimi Naima najivunia kwa katika Peace Ambassadors nimeweza kufanya.
Naam. Mhm.
Jambo lingine ambaye naweza kujivunia ni kuwa nimepigania katika board pale Mtongwe kuhakikisha kuwa wafanyikazi wameweza kuongezwa nyongeza ya mshahara, kuweza kuhakikisha kwa vijana wetu wa Mtongwe ndio wameweza kuajiriwa pale, kuhakikisha kama tuliweza kufanya harambee kubwa sana ambaye waliweza kujenga ile ukuta ambaye imekuwa pale.
Naam. Mhm. Mhm.
Na ni mambo mengi sana nimepigania nikiwa pale kama PTA wa Mtongwe Girls.
Mhm.
Nimepigania watoto mayatima ambayo wamesoma na wamemaliza. Kama last year tumekuwa na watoto 7 ambaye kupitia kuanzia CDF ya Mwaima mpaka ya Mishi Mboko tukaweza kuhakikisha wamefanya mtihani na wakamaliza.
Mhm. Naam.
Najivunia mimi Mama Naima nimeweza kuchukua watoto ambao wamemaliza form 4 na hawakupita vizuri.
Naam.
Mtongwe hapa nimechukua watoto 4 ambao nimeweza kupeleka kwa
Mhm.
Vision Bamburi pale ambapo kuna msaada ya scholarship kwa watoto na mpaka saizi wanaendelea.
Mhm.
Kuna wawili ambao wanafanya electrical engineering na mwingine ambaye anafanya mambo ya nutrition, community nutrition, na mmoja anafanya community development.
Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo wale nimewashika mkono wazazi nikawapeleka wakaweza kupata hiyo scholarship.
Mhm.
Pia najivunia katika zahanati yetu ya Mtongwe, nimekuwa katika mstari ya mbele kupigania huduma bora pale, ambapo sijutii mpaka sasa.
Naam.
Kuna huduma, kuna madawa zinafika pale, kuna huduma ya madaktari, kuna huduma ya upande wa maradhi ya HIV ambapo vinaendelea mpaka sasa, na ni ile tulivyoileta mbele ikaweza kuangaziwa na wakaaji wa Mtongwe wameweza kujua.
Mhm.
Kusaidia watu wengi kwa njia ndogo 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 personal, ambayo zingine pia haina haja nizitaje hapa, lakini nimekuwa katika mstari wa mbele sana kusaidia katika jamii ya Mtongwe na katika Mtongwe Forum.
Naam. Naam.
Ukitokea shida yoyote, niko katika mstari ya mbele kuhakikisha nimechangia, japo ni tournament za mpira, nimehakikisha nimeleta jezi kwa watoto, viatu kwa watoto, mipira, kuhakikisha watoto wetu wameweza kuchangamka ili talanta zao waweze kuziboresha.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo masuala mengi sana ambayo sijutii na bado nitaendelea kufanya, hata nikiwa nitaanguka ama nitakuwa nitapita, iko kwa damu kufanyia jamii ya Mtongwe.
Naam. Mhm. Naam.
Naam.
Asante ndugu wapenzi, basi kama mnavyoona huyu ni Naima Achieng, aspirant Mtongwe Ward, anawania kiti cha MCA mwaka huu wa 2022. Kabla turudi kwake, basi ndugu wapenzi, nakumbusha kwamba kwa wale wanaotufuata katika mtandao wa Facebook una nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi, kutuma ujumbe, kuandika comment katika mtandao, nasi tutaweza kusoma. Ikiwa kuna swali tutaweza kumuuliza basi kwa niaba yako hapa katika mtandao. Tunakuona unapozidi kujiunga nasi. Bila kusahau unaweza kutuma SMS kwa simu, nambari ya simu 0712747656, 0712747656. Bila shaka Bi Naima Achieng yuko nasi hapa kutueleza safari yake ya uongozi, safari yake ya kutaka kuwa MCA katika wadi ya Mtongwe. Ndugu mpenzi, kuwa nasi basi, hii ni Songoliz TV. Bi Naima Achieng, tukirudi kwako tena katika suala zima la mchakato ya kazi pale mashinani, kuzunguka, kufanya masuala ya social audit, kuingia kusemezana na watu, kuingia, bila shaka umekutana na watu tofauti sana.
Naam, naam, naam. Kabisa.
Pengine katika watu ulioweza kukutana nao ni nani umesema kwamba pengine ikiwa hukuingia katika mchakato wa kufanya voluntary work na kusaidia watu, pengine usingewahi kuwa na matumaini kwamba pengine ungeweza kuja kukutana naye, ama pengine katika sehemu ambayo umeweza kuzuru ambazo pengine ungejiambia pengine labda ningekaa kama Naima kufanya shughuli zingine ama kuajiriwa sehemu nyingine, pengine labda usingekuwa na nafasi na fursa ya kuweza kufika mahali kama pale.
Naam. Kusema ukweli mimi nafurahi sana kwa sababu personally kuna watu wengi nimeweza kukutana nao ana kwa ana.
Naam.
Kwa wa kwanza ni James Orengo mwenyewe ambaye aliweza kufika na baba mwenyewe wa taifa Raila hapo Mtongwe Girls.
Naam, naam. Naam. Naam.
Nikaweza kuona wabunge wengi, nikaweza kuwasalimia kwa mkono na kuongea nao na kubadilishana nao namba za simu, ambaye imefanya pia CV yangu ikapanda juu kidogo.
Mhm. Naam. Naam. Naam.
Nimeweza kupitia Action Aid kuweza kwenda China, ambapo kule pia kama si kufanya hii kazi singeweza kufika, ambapo nilienda kuwakilisha Kenya ili niweze kupata sanitary towels na visodo ya wasichana ili niweze kuleta hapa, na nikaweza kula dina na president
Naam. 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 Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
huko China, nikaweza kula naye dina na akaweza kututambua na nikaweza kupresent kwa ulimwengu mzima.
Naam. Mhm. Mhm.
Ni sifa sana kwangu. Watu wengine ambao naweza kusifia kama nimekutana nao, kina Mama Mdani ambaye ni wa analyst wakubwa wa upande wa serikali, Coast Parliamentary, wanasiasa wengi nimeweza kukutana nao na nikakula nao ana kwa ana, na yote ni kwa sababu ya kazi ya jamii.
Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Safi sana. Pengine tukirudi katika swala zima la familia. Je, una familia na una watoto, pengine jamii yako iko namna gani?
Mimi nimeolewa na mume wangu ni wakili Mohamed Athman Mwinyi.
Mhm.
Niko na watoto wawili, msichana na mvulana, ambaye mwanangu wa kwanza Amina amemaliza darasa la 8 na mwanangu wa pili Athmani waingia darasa la 7. Na nashukuru kwa sababu pia mimi ndio mwanamke wa kwanza gangari kuweza kukubali ukewenza. Ninaweka wenzangu wawili ambaye najivunia nao.
Swadakta. Naam.
Naam, na mume wangu yuko hapa na familia yake ambayo wako hapa hapa Mtongwe, familia mzee Athmani Katani, family imejulikana, family
Asante sana. Shukran sana. Ah, safi.
Kilikufanya wewe sasa kutaka kuacha kazi ukerekezwa upande wa mashirika na kuamua kutaka kuingia katika kinyang'anyiro cha kusimama MCA?
Naam. Naam.
Hii ndoto yako ilianza lini?
Hii ndoto yangu ilianza mwaka 2013 ambapo nilijiunga rasmi na chama cha ODM, na sababu kubwa ya kutaka kugombea hii nafasi ni kwa sababu ya kuwa ukiwa MCA ndio uko na nguvu, yani ile power uko naye ya kuweza kubadilisha hali ya wale watu wako, kwa sababu utakuwa ndani ya serikali na pale unaweza peleka mswada bungeni na ukaweza kusukuma na ikaweza ukafanyia watu wako.
Naam.
Lakini hivi hivi nimejaribu na bado naendelea kupigana, lakini ile nguvu ndio nimekosa. Ndio maana nikasema nimekuwa mwanaharakati, nimesukuma, lakini inafika pahali inafaa iende kisheria, na kisheria ni lazima ipite kwenye bunge.
Naam.
Na pia ukiangalia pahali ingine inataka fedha, finances mpaka ipite kwenye bunge ndio uweze kupewa.
Naam.
Ile pia oversight ni lazima uwe kwenye bunge ndio uweze kusimamia miradi mingi ambayo inaendelea hapa, uwe macho yani.
Naam.
Sasa nikaona hii haiwezekani ikiwa nitakuwa kuwa activist, haiwezekani. Lakini ikiwa niko kwenye siasa niweze kupata ile nafasi ya kuwa MCA, mtumishi ya mwananchi, na zile nguvu nitakuwa nimepewa na mwananchi, basi inakuwa ni rahisi mimi kupeleka zile mswada ndani ya bunge na kuhakikisha kuwa nimepigana na nikatongoza wabunge wenzangu ili ile mswada iweze kupitishwa na kusaidia watu wangu ndani ya Mtongwe.
Naam. Naam.
Naam.
Safi sana. Swala zima limeeleweka kiufasaha.
Naam.
Pengine kuna wengi wanasimama. Nimekutana na watu wengi sana wanataka kuwania viti hivi tofauti, ikiwemo ubunge, useneta, lakini wengi ukiuliza, je, unajua kazi yako ni gani?
Naam.
Unajua ile hali iliyo katika bunge?
Naam.
Unajua majukumu yako ni gani?
Naam.
Je, Naima Achieng ni miongoni mwa hawa watu ama Naima Achieng anaelewa kazi yake ni gani?
Mimi naelewa kazi yangu kinaga ubaga.
Pengine utueleze wewe kama MCA kazi yako itakuwa gani katika bunge?
Kazi yangu kubwa katika bunge itakuwa ni masuala matatu, swala nyeti.
Naam. Naam.
Ambaye swali ya kwanza, kazi yangu ya kwanza itakuwa ni uwakilishaji. Nitakuwa mimi ndio mwakilishaji ya watu wa Mtongwe ndani ya bunge.
Naam.
Ya pili itakuwa ni kutunga sheria.
Naam.
Nitakuwa nahakikisha zile shida ambazo ziko hapa, nikishikana na wale watunga sheria, wale mawakili wa bunge, nitaweza kuzitengeza kama zile sera ili niziweze kuziwakilisha kwenye bunge ili ziweze kufanyia watu wangu kazi.
Naam. Naam.
Alafu la mwisho kabisa ni ile kuangalia zile miradi ambayo zimeletwa katika eneo bunge langu la Mtongwe kupitia serikali kuu na serikali ya chini, mimi ndo niweze kuangalia kama zile miradi zinaendelea vizuri.
Naam.
Naam, hizo ndio kazi nyingi nyeti sana, masuala nyeti tatu ambayo nitakuwa nafanya pale ndani ya bunge.
Naam. Naam.
Naam.
Safi sana, bila shaka uelevu wa kuelewa swala hilo. Lakini katika mujibu wa katiba, katiba kwa ujumla ya mwaka 2010, pengine ni kipengele gani ambacho wewe unakiangalia sana ambacho pengine huenda kikatatua matatizo ambayo yako pale Mtongwe?
Naam. Naam. Katika kipengele ambayo inaangalia sana ni katika kipengele ya Bill of Rights, nafikiri ni chapter 4 kama sijakosea.
Naam. Naam.
Katika Bill of Rights unapata pale kuna masuala mengi, unapata kuna masuala right to health, right to arrest, right to hiyo health, shelter, yani mambo yote ambayo inahusiana na mwanadamu ambaye mwanadamu anataka katika maisha yake inaangaliwa katika ile kitengo ambayo itatusaidia sana huku, kwa sababu pale kuna masuala ya elimu, kuna masuala ya watoto, yani ile paternity ya kuangaliwa both sides, so baba na mama iko pale pale.
Naam. Naam. Naam.
Sasa unaangalia pale masuala mengi ya afya pia iko pale, masuala ya shelter iko pale. Kwa hivyo itanisaidia sana kwa hao watu wangu huku chini.
Naam.
Alafu nyingine ambaye naangalia sana ambayo itanisaidia ni katika masuala ya integrity ambaye ni chapter 6.
Naam. Naam.
Kiongozi unafaa uwe pale mswafi kama pamba, sio kiongozi ambao unaenda kuangalia wewe mwenyewe, unaenda kuhakikisha tu nimeajiri watu kutoka familia yangu, watu kutoka marafiki zangu,
Naam.
Masuala ya uongozi, sijui ni katika chapter 10 ama 11, uongozi, leadership.
Naam. Leadership bado ni chapter 6.
6, ambaye pia pale kuna masuala ya two thirds gender rule ambaye imepewa mbele kipaumbele nafasi kina mama katika uongozi.
Aha. Naam.
Ile itanisaidia sana kwa sababu kama kutakuwa na nafasi ambazo zitakuwa pengine kwenye nomination, nihakikishe kuwa nipiganie watu wetu wa huko waweze kupata. Kama kutakuwa na masuala ya matenda na nini, tuangalie katika makazi, tuangalie je, hapa hizi kazi zinaenda na mambo ya jenda ambayo inaangalia wanawake na walemavu.
Naam.
Kwa hivyo hizo ni vitu ambazo naona katika katiba itakuwa inasaidia. Na pia katika ile ukurasa ya nyuma pale transition ambaye imezungumzia masuala mengi ambayo ziko devolve kama upande wa health, upande wa education, masuala ya ferry and harbors.
Naam.
Zile ni vitu ambazo itanisaidia pia kusukumia masuala ya feri ambayo imekuwa ni changamoto kwetu. Na saa hizi vile feri imepelekwa katika port, tuweze kuangalia huyu minister wa transport ni vipi atatusaidia ili ile ramp iweze kuisha.
Naam.
Mambo ya kutumia pantoni imetuchokesha, tutumie ramp, iwe ni permanent solution ambaye zile nyumba za Mweza zitaweza kupata wakaaji na pia kodi zitapanda juu.
Naam. Naam.
Alafu pia ile barabara ya pale itakuwa ina cabro ambaye magari itaweza kupita pale na itapanua na ibadilishe sana face ya Mweza na face ya pale Barrier Gate itakuwa imebadilika sana.
Naam, asante sana.
Naam.
Pengine kwa swali ambalo ningependa kuliangalia, je, hizi azma zako, jitihada, mipangilio yako, je, ni mpangilio ambaye iko huru tu unafikiria ama pengine ni mpangilio ambao umeiweka katika stakabadhi? Yaani kwa ufupi nauliza pengine kama una manifesto.
Ndiyo, niko na manifesto yangu ambaye manifesto saizi tunatumia yangu nitaongeza kidogo, lakini tunatumia ya chama ambaye ni the Hustlers, ambaye ni Hustlers ambayo ni mfumo ya bottom up.
Naam. Naam.
Katika mfumo ya bottom up tunaanzia chini kuhakikisha kuwa tutakuwa na Hustlers Fund.
Naam.
Katika ile Hustlers Fund tutahakikisha kuwa wale wafanyi biashara ndogo ndogo, mama mboga, watu wa bodaboda, mikokoteni, watu wa saluni, yani biashara zile ndogo ndogo wameweza kupewa hizi pesa kama grant ili iweze kuwasaidia katika kueneza biashara zao ama kupandisha zile biashara zao.
Naam. Naam.
Na watu wa chini wakiwa wamekuwa empowered, wamepewa nguvu ya kifedha, inamaanisha kuwa pesa itakuwa iko kwa mzunguko, circulation, ambaye ikiwa pesa iko kwa circulation inamaanisha kuwa hali ya maisha ya watu wa Mtongwe itabadilika kwa kiwango kikubwa sana.
Naam.
Kitu nyingine ambayo tunaangalia tena katika bottom up ni kuhakikisha kama ushuru itakuwa imeshukisha chini. Ushuru ikishuka chini, bei ya vyakula chini, mambo mengi itarudi chini, ambayo itawezesha mwananchi wa kawaida maisha yake pia kupanda juu. Si kama hii mfumo ambayo tuko nayo ambayo wanaangalia watu wa juu na kurudi chini.
Naam.
Katika ile pia taxes zikirudi chini, tutahakikisha pia loans tunapatia sana sana wale wafanyikazi wa chini kama SACCOs. Ujue kupitia county kuna SACCO ambaye pia iko chini ya county, na tukahakikishe kama tayari Mtongwe VSLA tunafikiria iwe SACCO. Kwa hivyo pale pesa nyingi tutakuwa tumeziweka pale, na ile VSLA imeangalia vikundi vingi hapa Mtongwe.
Naam. Naam.
Katika kila kijiji unapata kuna VSLA 4 ama 5.
Naam.
Kwa wakiwa kwenye SACCO itakuwa ni bank, na katika ile bank wanaweza wakachukua mikopo wakaweza kuendeleza miradi zao ndogo ndogo, na tumewafanyia elimu na wameelewa saizi, na pia tunaweza kupata ajira ya kuajiri watu kupitia ile bank, tukapata tumeajiri watu.
Naam. Naam.
Na pia kuna mambo mengi ambaye watu wa chini watakuwa wamefaidika, na itabadilisha sana sura ya Mtongwe.
Naam.
Sasa hii imebadilika, lakini itazidi kubadilika ikiwa tutaweza kutumia mfumo ya bottom up. Kwa sababu pia pale kitu nyingine ambayo tutaangalia tena ni upande wa afya.
Naam.
Tutahakikisha kuwa tumeleta zile bima ambaye bima katika NHIF ambaye tutaweza kupatia watu wa kawaida, kila mtu aweze kuwa na NHIF bima yake kadi ambaye anaweza kupata inpatient ama outpatient kupitia shilingi 600 ama 6,000 kwa mwaka.
Naam.
Kwa hivyo unapata inakuwa ni rahisi sana kwa afya, itakuwa tumeangalia kazi ndogo ndogo tumeangalia.
Naam.
Utapata kuwa tunawaonesha njia ya hatuwapi samaki, lakini jinsi ya kuvuna samaki.
Naam.
Kisha tumeongeza chekechea, ambapo watoto wengi foundation inaanzia pale kwenye chekechea.
Naam. Naam.
Ikiwa watoto wengi watakuwa wameenda wamepata ile elimu ya chekechea, na ambapo pia kitu mimi nasukuma katika manifesto yangu, watoto waweze kupewa. Nakumbuka mimi nikianza nursery chekechea, tulikuwa tuna maziwa ya Nyayo, tunahakikisha ilivutia watoto wengi. Mtoto anaenda kwa nia ya kuwa enda pata maziwa, lakini pale atakuwa yuasoma mpaka saa 6 ikifika, akipewa maziwa atakuwa tayari amesoma, amepata mawili matatu. Kwa hivyo tutakuwa tumejenga ile foundation ya chini.
Naam.
Na pia hao watoto ambao wanaanguka wakimaliza darasa la 8, mara nyingi tunapata scholarship ya watoto ambao wamepita. Lakini mimi nitakuwa natilia mkazo kupitia database yangu wale watoto ambao wameanguka, badala ya kukaa vikao maskani, nihakikishe kama wameenda kufanya masomo ya ufundi kupitia Bububu Technical Institute ambayo tuko naye hapa na hii Polytechnic yetu ya Mtongwe, waweze kupata zile ufundi. Kazi ya ufundi ni kazi yako mwenyewe ya mkono ambayo uajiriwi na mtu. Wakishapata zile ufundi, tuwaongeze na zile pesa za Hustlers Fund, wataweza kujijenga na waweze kubadilisha ili tuweze kupunguza wale chafu ambao wako mtaani.
Naam.
Alafu kitu kingine pia ni kuhakikisha kuwa usalama tumeiangazia. Kutakuwa na hizi mulika mwizi kila mahali, na pia tutahakikisha vituo, tuongeze vituo vingine vya usalama, kusudi ikiwa kuna usalama, investors wengi pia wanaweza wakaja wakafanya invest kwenye biashara zao, ambayo itakuwa inatusaidia sana sana hapa Mtongwe.
Naam. Swadakta sana. Sasa tukiangalia katika swala zima la ugatuzi kutoka mwaka 2010, sasa hivi ni mwaka wa 10 mtawalia.
Naam. Naam.
Tumekuwa na uongozi wa ugatuzi katika gatuzi ya Mombasa. Nafikiri bila shaka umeona uongozi wa MCA wengine hususan pale Mtongwe na maeneo mengine Likoni, ikiwemo Shikadabu, Likoni, Bofu na Timbwani. Tukiangalia katika masuala ya maendeleo, utengezaji wa bajeti kuanzia utengezaji wa County Integrated Plan, Annual Development Plan, ukiwa katika upande wa mashirika ya serikali umekuwa na vuta nkuvute kusukuma, jamani, priorities za wananchi wetu mbona haziwekwi? Nafikiri ndio maana kumekuwa na hali ya sintofahamu, kutokuwa na maendeleo yanayoonekana katika eneo la Likoni. Bila shaka watu wengi wanalia kwamba Likoni sometimes tujipeleke Kwale kwa sababu county hatujaona mkono wake.
Naam.
Nikiashiria hivi katika masuala ya vijana wanatengeneza 75% katika taifa hili kulingana na kuhesabiwa kwa watu kwa mwaka 2019.
Naam. Mm. Mm.
Na hii inaashiria kwamba vijana ni wengi, lakini ukiangalia katika sehemu ya Likoni sasa hivi masuala ya maendeleo kwa vijana, hususan kuwepo kwa social amenities, sehemu za vijana kujivinjari, kuwepo kwa sehemu za vijana kuweza kufanya masuala ya uigizaji, viwanja vya mpira kabumbu, unaona sehemu zetu, sehemu zingine kama Kisauni, ukienda Changamwe, ukienda Mvita, ukienda kule wenzetu wametengezewa hizi rasilimali.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Kuna viwanja kama 7 aside, mpaka sehemu ya Mvita kwingine vimekuwa ni nyumba za mbuzi.
Ndiyo kabisa. Mm. Naam.
Kuna viwanja vya 11 aside, kuna sehemu za kujivinjari. Ukienda sehemu ya mjini kule tuko na Tononoka Hall, vijana wanaweza kumbana kule, lakini Likoni hapa imekuwa ni hali ya sintofahamu. Wewe kama MCA pengine unaona tatizo ni nini haswa? Kwa nini vijana wameweza kuwekwa pembeni sehemu ya Likoni?
Tatizo kubwa iliyoko hapa Likoni na Mtongwe ni kuwa mara nyingi wale viongozi ambao ni viongozi na kuwa wale viongozi ambao wamekuwa hawaelewi majukumu yao kikamilifu na hawapiganii zile haki, hawajatuweka sisi interest zetu sisi wananchi wao mbele.
Naam.
Ndio imeleta hii shida kubwa sana, ni kuwa hawaelewi. Na tatizo kubwa ni kuwa ikiwa wewe ni mwananchi ambao ukuchaguliwa na wale wananchi, ni kuwa wale puppet tunawaita briefcase viongozi. Unapata, mimi sana sana nalaumu political parties.
Naam.
Unapata political parties wanaweka watu wao ambayo wanaweza kumanipulate. Ukiangalia katika party primaries wanaweka wale watu ambao wanaweza kuwabuni na kumanipulate, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Naam.
Ukiangalia hapa Likoni tulikuwa na kijana wetu Likoni Ward Mwamini ambaye alijaribu sana kusukuma, lakini unapata yeye peke yake hawezi, mpaka awe ameshikana na wengine. Lakini wale kwa kuwa walipewa hiyo uongozi, inakuwa ni vigumu wapinge ule bosi wao ambaye aliwapata ile nafasi. Sasa unapata kama umenunuliwa, inakuwa ni vigumu sana wewe kwenda kupiga.
Ama wewe kwenda kutetea ile kazi yako. Alafu pia wengi ambao wako pale hawajaelewa hii process, kwa sababu hii process huwa inaanza kule vijijini, ambapo unaita wana vijiji, wanakuja, wanapendekeza wanataka nini.
Naam.
Ndio nikakwambia imefail, kwa sababu ukiangalia kuanzia mwanzo hatukuwa hata na ward administrators. Tukakuwa katika mstari ya mbele kupitia civil society kupigana tuweke ma ward administrators. Walivyowekwa wakawekwa wale wale watu wao, ambao pia mpaka sasa hatuna ile, kulikuwa kuwe na village administrator, alafu tuwe na wale tunaita caucus ya hii ile muungano wao ambayo wanakaa wakijadili na wakipendekeza yale mambo ambayo yako. Sasa unapata hii budget process haiwezi kufuatiliwa kikamilifu, kwa sababu unapata tunafika hii financial year kama ile ya nyuma, ile mambo ilipendekezwa na priority yenye ziliwekwa haijakamilika.
Naam.
Sasa unapata tunaenda tena kwa nyingine, na unapata hizi wanazifanya kama formality tu. Tayari wale washaweka zile zao ambayo wamejua watapata marupurupu nyingi, waingize mfukoni. Hawaangalii kuwa waweze kufanya hizi hali. Unaangalia tuko na Ministry of Culture ambapo inafaa ikuze zile mila na tamaduni za Coast, za pwani. Na mpaka sasa ukiangalia hiyo ministry imelala, hakuna kitu cha maana imefanywa. Unasikia mshikaki, mshikaki, mishikaki ni mila ya nani?
Naam.
Mshikaki night, mara festival, ambapo hiyo mshikaki wameweka Waswahili kule wakapeleka mamishikaki zao hizo na viazi karai.
Mshikaki Festival. Naam.
Sasa hizo ni mila gani?
Aha.
Ambapo unapata hapa kuna watu na mila zao, ambapo ndio zile ilikuwa tunafaa tupeleke pale, tupewe zile stalls, watu waweze showcase zile kazi zao, lakini haifanyiki hivyo. Tuko na hawa Ministry of Sports, Youth Sports and Gender, ambaye wanafaa hizi viwanja vimeangaliwa, zile pesa ambazo zimeweka makadirio ambayo imewekwa kwa mwaka, mpaka sasa hakuna mwenye anauliza, hakuna mwenye anafuatilia zile sports kits, hakuna.
Naam.
Inabidi tena sisi kina mama Naima ambao hatuko ndio tuende tukiombaomba, tukichanga changa ndio tununue tena, na ambao budget iko katika county imewekwa ambayo inafaa ishughulikie, iko katika national pia ambayo inafaa ishughulikie, lakini hawaangalii.
Aha.
Sasa hizi ni changamoto ambazo tuko nazo na ambapo inaletwa na wale ambao kama uelewi kazi yako inakuwa ni ngumu, kwa sababu kama unaelewa kazi yako utapigania na utapiga meza kule bunge na uhakikishe kuwa ni tofauti na Kwale. Kwale kumekuwa tofauti kwa sababu gavana mwenyewe yuaelewa.
Naam.
Ushaona, ukiangalia kule kuna kila kitu. Mimi nimeenda huko nikafuatilizia nijue wako paka chini. Ukienda Ndavaya kule, ukienda Lungalunga katika chapter zetu ya Sauti unapata wameweka form, wale watu wa agriculture wanaenda wakilima, unapata kila kitu inafuatiliwa kulingana na vile katiba iliwekwa. Kwa hivyo sisi Mombasa hapa tuliielewa hii katiba vibaya sana.
Naam. Okay.
Tulielewa kama watu wa bara waende kwao na wapwani wabaki huko, ambapo si hivyo. Ilikuwa ni masuala ya kuwa sisi wenyewe wa pwani, watu wa Coast, tuweze kusimamia zile miradi zetu na percentage kuwa tuwe mbele katika kupigania yale miradi ifike huku chini kwetu. Ndio ilikuwa maana ya ugatuzi, lakini mpaka sasa haikufuatiliwa.
Naam. Naam, bila shaka changamoto kubwa sana. Ndugu wapenzi, anaitwa Naima Achieng. Niruhusu nimwite Honorable ama Mheshimiwa Naima Achieng. Bila shaka tuko naye katika studio za Anika Community Hub hapa ndani ya Likoni, tukisemezana kuelezana, je, manifesto yake ni nini? Bila shaka anatuchambulia kinagaubaga manifesto yake ni nini na ni kwa nini ameamua kujiingiza katika masuala ya siasa. Bila shaka amekuwa miongoni mwa viongozi wa katika mashirika yasiyo ya kiserikali akiwa ni board member katika shirika la Sauti ya Wanawake Pwani kwa muda mrefu sana, na amekuwa akisukuma masuala, ameweza kuhudumu katika bodi ya Mtongwe Girls School. Bila shaka amefanya masuala mengi sana, na hivi sasa bado anataka kuendelea kufanya uongozi kupitia serikali. Anataka kujiunga na wabunge wa gatuzi ya Mombasa kuhakikisha kwamba analeta mabadiliko zaidi, anaelewa matatizo, anaelewa suluhisho. Bila shaka ni kwako wewe mpiga kura kuweza kufanya maamuzi ya busara. Sikiliza sera ya zake, tuko naye, tuko naye, tuko nao, tuko naye, tuko naye hapa kwa muda mrefu ili kuweza kusikia zaidi ni nini haswa Naima anaona tofauti. Pengine tukirudi kwako Bi Naima,
Naam.
kuangalia katika uongozi wa yule MCA aliyekuwepo,
Naam.
pengine ni nini haswa umejisomea kutoka kwake?
Ambacho pengine ni kizuri ungelipenda kuweza kufanya nini kukiiga, na pia vile vile utueleze nini umejisomea kutoka kwake ambacho hupendi kukiiga, kwamba ni kwamba wewe kwako ni jambo ambalo ni baya, halipendezi.
Naam. Naam.
Naam.
Naam. Kusema ukweli, huyu MCA wetu ambaye yuko sasa na ambaye amekuwa kwa muda mrefu zaidi ya mwaka niseme 30.
Naam.
Kitu ambaye nimempendea ni mtu ambaye ni mtu wa amani.
Naam.
Yuwaongea na kila mtu, ukifika atakuamkua, atakusikiza, hata kama hatakusaidia, atakupa hope ya kuwa swala yako nimesikia, nitaishughulikiwa.
Naam. Maganga ya mganga. Naam.
Na ukienda kwake atakupokea, atakusikiza, atakueleza. Lakini hata kama amejua kwamba hii haiwezekani, atakueleza kama nitaweza kukufanyia. Yaani ile asikuvunje moyo.
Naam.
Ushaona? Lakini kitu ambaye na pia mara nyingi si mtu ambaye ni mtu mkimya, yani amejiweka kimya, yani ni mtu ambaye si mtu ambaye utampata ati yuko na pia yuachangamka na wakaazi wenzake. Yani wa Mtongwe, unapata kukiwa na shughuli atakuja, na vile pia ana mingle na biashara yake, yani ana biashara yake ile ya taarabu, utapata yuko na kina mama, yuko na wakaaji wakanao.
Naam.
Hiyo nimependa kwa sababu unafaa ukae nao kwa pamoja watu wako. Lakini kitu ambaye sijapenda kwake ni kuwa mpaka sasa mimi sijaona chochote cha maana ambaye ametupigania kama watu wa Mtongwe, ambaye nitasema ati hii amepigania mpaka ikakuja hapa.
Naam.
Sijaona kabisa, kwa sababu unapata tuna changamoto mingi. Unapata kama masuala ya feri, ambapo ingekuwa yeye ndio yuko katika mstari ya mbele ya kuweza kukaa na kikao na kuweza kuita hata kama ni press conference, kuweza kuhakikisha ile sauti yake na watu wa Mtongwe imeweza kusaidia katika hizi hali.
Naam.
Unapata kuna changamoto nyingi nyingi, kama pengine hivyo mambo ya hospitali nini, dawa hakuna, kuna mambo ambayo inatukumba. Mara nyingi ukimfuata hajitokezi na huwezi ukasikia sauti yake ya kuwa yeye amesema nini. Huwa si rahisi azungumze kwa niaba ya watu wa Mtongwe. Na saizi inachonisikitisha zaidi katika masuala ya yeye ndio majority leader.
Naam.
Majority leader ni mtu ambaye ana nguvu nyingi sana, na nafasi za kazi ziko kwenye county pia ni nyingi, ambapo nilikuwa nategemea kuwa ameweza kuajiri hata kama ni watu 30 ama 40, hata kama ni kazi hizi za casual wameweza kupelekwa. Kwa hivyo hajakuwa katika mstari ya mbele ya kuadvocate kwa hizi shida ambazo tuko nazo.
Naam.
Hiyo ambaye sitaki kuiga kwake kabisa. Mimi nataka niwe na watu wangu, na kukitokea shida yote niwe katika mstari wa mbele, niwe katika kuzungumza na wao, niwe mbele kabisa naonekana.
Mhm.
Sijui kwa sababu niko na ile damu ya activist ndani yangu, ndio inanisukumia.
Naam.
Ujue watu wako tofauti.
Naam.
Naam.
Asante sana Bi Naima. Pengine sasa tukizuka katika swala zima, kwa sababu hapa ni maswala ya uongozi, pengine wewe umejitokeza unasimama.
Naam.
Je, unasimama na chama gani?
Mimi nasimama na chama cha UDA,
Naam. Naam.
ambaye ni chama cha Hustlers, ambaye ni chama ya Mheshimiwa Ruto, ndio chama ambaye nasimama nayo.
Swadakta sana.
Ndio.
Pengine katika hali hii najua bila shaka uko peke yako, pengine tayari uko tayari umeingia debeni ama kuna mchujo?
Tuko na mchujo ambaye mchujo wenyewe itakuwa kesho, na tuko wagombea watano ambaye tunaenda katika hiyo mchujo. Kwa hivyo mchujo ni kesho, itakuwa katika vituo vyote vya kupigia kura.
Aha. Naam.
Bora umejiandikisha kama mpiga kura wa eneo hii ya Mtongwe. Kwa hivyo vituo ambavyo vitatumika ni Mwangala, tutakuwa na Mkwajuni Center, Vijiweni Primary, Mtongwe Primary, St.
Naam.
Joseph, Social Hall na Mweza. Zote zitatumika. Kwa hivyo pale ulikata kura yako, hakikisha unarauka asubuhi, unaenda unakata. Lakini hapo pia kuna changamoto. Mimi nimeingia kule nikizunguka kuomba kura, watu wana shida moja hapa ya kutaka pesa, kitu kidogo, yani mbumulo.
Naam. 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 Mhm.
Kama wewe ukifika mahali pia inakuwa ngumu sisi kwenda kuuza sera, kwa sababu ile matarajio ya jamii iko Juu.
Naam.
Anatarajia wewe kama ni mheshimiwa ukifika uko na visenti, ambayo inakuwa ni shida kwetu sana, ni changamoto ambayo nimesoma sana.
Naam.
Ukishajitangaza tu wewe ni mgombea, tayari umefungua mlango, uwabishiwa, huna kulala, shida zaja, na inaonyesha kweli tuko na shida huko chini, kwa sababu ukiwa watu wanakuja school fees, mtu anakuja masuala ya pesa ya hospitali, pesa ya scan, mtu anakwambia sijakula kuanzia asubuhi, yaani faili imejaa hapo kwangu, nilipie chama, sijui nifanyie nini.
Mhm. Naam. Mm. Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo expectation ya jamii iko juu sana, ambapo ndio inachangia kama pengine huna pesa kuchaguliwa inakuwa ni ngumu, na pale ndio tunapoteza, kwa sababu tunaacha kiongozi bora, tunachagua ule mwenye pesa.
Mhm. Inakuwa ni naam.
Sasa tukichagua ule mwenye pesa, obvious ametumia pesa yake, una uhakika gani? Labda amekopa, labda ameenda ameomba pahali. Ina maana kuwa ukishamchagua ataenda kuhakikisha amerudisha zile pesa yake pale alitoa. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu yeye kukuhudumia sawa.
Naam. Mhm.
Lakini ikiwa wewe unaweza kuangalia sera, ukachagua mtu kupitia ile sera ya kuwa huyu mtu atatuwakilisha, ya kuwa huyu mtu ni mzuri, inakuwa ni bora zaidi.
Mhm.
Lakini hiyo imekuwa kuanzia 2017 nilivyosimama, unapata mtu anakufuata, hatumtaki huyo aliyoko sasa, hatufai, hatusaidii. Lakini ajabu ni huyo huyo arudishwa. Sasa unakuja unashangaa, iweje huyu mtu mlisema ni mbaya, tena huyu huyu ndio mnamregesha, eh?
Mhm.
Shida sijui hapo iko wapi.
Pengine katika tusalie katika swala hilo hili, ndio maana nilikuwa niko na swali ningekuuliza, kwa sababu najua kwamba sasa hivi jamii yetu imezoeshwa relief form of approach, nasema katika lugha ya wageni.
Naam. Mm.
Approach nyingine ni rights based.
Naam.
Sasa hivi kutoka katiba mwaka 2010 ndio jamii wameanza kujinasua, kuja kuelewa katiba, kujua niko na haki zangu, lakini bado imekuwa ni changamoto sasa katika ukanda wa pwani watu kuelewa kwamba nafanya swala hili kwa sababu ni haki yangu, napiga kura kwa sababu ni haki yangu, napata basari kwa sababu ni haki yangu, ni haki yangu kuwa na barabara.
Naam. Mm. Mm. Naam. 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 Naam.
Watu wanaona kwamba hii ni msaada tunapewa, ndio maana unapata kwamba watu wamebaki wamesalia kuwa ombaomba.
Msaada anapewa. Mm. Ndio kabisa.
Mheshimiwa kupa basari, basi inaona ni kama amekusaidia kwa sababu ile ni amenipatia msaada, unaelewa?
Kabisa. Mm. Mm.
Unasikia huyu hoye, Naima hoye, kwa sababu Naima ameleta barabara imejengwa, bila kusahau kwamba ile ni pesa yetu, si ni ushuru wetu wenyewe tunaregeshewa kuja kufanya maendeleo, na zingine ni fedha za ufadhili kutoka kwa mashirika ya kimataifa ikiwemo Benki Kuu ulimwenguni.
Mm. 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 Naam. Kabisa. Naam. Mashirika. Kabisa.
Ni pesa ambazo zimekusudiwa kuja kuleta maendeleo. Pia vile vile zingine ni mikopo ambayo na kwa sisi kama wananchi huwezi kuilipa, lakini unapata kwamba bado wananchi wanasifu mtu kwa sababu jambo fulani limefanyika.
Naam. Naam. Kulipa. Mm. Mm. Naam.
Wewe kama Naima Ochieng na changamoto iliyoko pale Mtongwe ya kwamba watu bado wanangojea, wanajua kwamba hapa basi hii kuna hela, kama leo kuna mchujo, kesho kuna mchujo.
Naam. Naam. Mm. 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 Mm.
Naima, wewe umejipanga vipi?
Mm.
Una hela?
Hela kusema ukweli sina. Na this time ilikuwa mimi nasema hivi, mimi nataka nione, na ndio maana nimesimama na nimeenda kila mahali, ukiangalia nimeenda door to door, nauza sera peke yake, kisha naondoka na nawaelezea haki.
Naam. Naam. Naam.
Na pengine pale ningeanza kuanza kuelezea, mtu akiingia kwenye chama kama vile nikiingia UDA, kabla mchujo, lazima mimi pia niwe na pesa ambaye nimelipa kule, na lazima mimi pia niwe kuna mchango yangu ya pesa nimepeleka.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata yangu ni 30% na chama ni 70%.
Naam.
Kwa hivyo mimi nawaelezea kabisa kuwa mimi ndio saizi chama inatarajia nitoe pesa yangu, nitoe rasilimali yangu ili niweze kuuza chama.
Naam.
Baada ya mchujo ndio chama inatoa pesa ambayo inakuja kwa watu. Kwa hivyo mimi mpaka sasa sina pesa, na this time nimesema sitafuti wala sitakopa, kwa sababu kuna mgombea mmoja wa Jomvu Ward anaitwa Bigi Andrew ambaye amefariki, ameaga juzi, akiwa sele.
Naam. Naam. Aha. Amefariki. Mola yake roho yake peponi. Naam.
Ule amefariki kwa sababu ya madeni.
Aha.
Madeni, ameenda akakopa pesa kutengeza maposters, ameenda akakopa pesa kuweza kuuza sera na nini na kujiandikisha, ambapo wale watu waliweka ahadi nao, ile siku ilivyofika ikawa zile pesa hawezi kurudisha.
Naam. Naam. Hawezi kuzilipa.
Ikabidi apelekwe polisi. Na yeye mwenyewe ana pressure na ana mambo ya sukari.
Naam.
Kufika kule ikabidi maskini akatuaga.
Akapoteza.
Sasa unaona imekuwa ni chapo kubwa sana kwa jamii yake ya Jomvu, ya kuwa walimsukuma kupitia kiasi.
Mhm. Naam.
Naam.
Sasa mimi nikasema mimi nataka iwe ni experiment.
Experiment, experience. Naam.
Experience na experiment.
Naam.
Na hata mwaka wa 2017 siku ya mchujo mimi sikutoa hata ile siku ya kura kubwa sikutoa hata shilingi.
Naam.
Nilisema nataka kuona kwa mapenzi yao watachagua mtu bila kutoa chochote.
Naam.
Nitafuta mahali nikakaa na nikaona kura nilizoweza kupata ni kura 450 na kitu. Kwa hivyo ni watu wao 400 ndio waliniamini bila hata shilingi, wakaenda wakatoa.
Naam. Aha. Naam.
Na hivi sasa pia naenda hivyo hivyo, nihakikishe kuwa mimi ni sera zangu nimeuza, na nimeuza nikaenda paka door to door, nimeuzia watu kwenye mikutano na wamejua vile, wamenijua Naima Achieng ni nani, wameishi na mimi, wananielewa.
Naam.
Kwa hivyo mimi nimewaomba kura na sina hata shilingi, na nataka mnipige kura kutoka kwenye roho yenu.
Naam.
Munichague, si kwa sababu nimewapa pesa, lakini munichague kwa kuwa mmenipenda.
Naam.
Itakuwa ni bora zaidi kwa kuwa na nitafurahia zaidi kuliko kuwa nichaguliwe kwa sababu nimetoa pesa.
Naam. Asante sana ndio Bi Naima, ndugu mpenzi. Huyo ni Naima Achieng anakuambia kwamba tabia ya wananchi kuangalia viongozi ambao wanapatia mlungula kupata pesa ni masuala ambayo huenda yakatupoteza kuchagua viongozi ambao hawafai. Katika mtandao wa Facebook pale naona kwamba tuko naye Frank Chege anafuatilizia kwa karibu sana, anasema Mama Naima kwa ubora wake. Asante sana Frank Chege kwa kufuatilizia pale. Tuko naye Martin Mwenda anaangalia pamoja nasi, Irene Wangari pamoja nasi. Asante sana kwa kufuatilizia runinga yako ya Songoliz. Baadaye tutaweza kusoma zaidi zile comment pale wanazozungumzia nazo. Bi Naima tuko naye hapa, bila shaka amekuwa ni miongoni mwa washikadau katika masuala ya maendeleo, masuala ya amani na uwiano, masuala ya kuchanganua vipi elimu inaweza kusonga mbele na katika daraja la juu katika sehemu ya Mtongwe, Likoni na Mombasa kwa ujumla. Tuko naye hapa katika runinga yako ya Songoliz TV ndani ya ukumbi wa Anika Community Hub. Turudi kwako Bi Naima.
Naam.
Changamoto kwamba fedha hakuna.
Naam.
Tukiangalia katika swala zima la ma MCA, ni sehemu nafasi ambayo bila shaka kwa mujibu wa sheria kulingana na rasilimali ma MCA wana mshahara tu na zile allowances ndogo ndogo, lakini ukiangalia matatizo ambao ma MCA wanabishiwa milango nayo, unaona kwamba kuna wengine inabidi wanahama miji kwa sababu ikiwa ni mwanamume mke wake hatoshi, inabidi mpaka wengine anafika mahali wanadanganya watu wakibisha wananchi, unaona huyo hayuko, kumbe yuko ndani amejipumzisha.
Naam. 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 Naam.
Ni kwa sababu unakimbia yale majukumu.
Naam.
Bila shaka mshahara pale ukiwa pale kati ya 200,000 300,000 kwa mwezi, ukiangalia na inakata ushuru.
Kabisa. Naam, naam. Pia inakatwa baada ya hapo ushuru inabaki kama 175,000.
Naam, matumizi haya yote watu walioko wamezoea mchele, wamezoea mafuta uto, wamezoea matanga, michango, wamezoea harambee, wamezoea pwani school fees.
Naam.
Naima Achieng, kuangalia katika swala zima hili, kando na kampeni, unapoingia na kwamba mwaka wa kwanza tayari watu wanaanza kurushiwa mawe na kusimangwa, kwa sababu matarajio ya wananchi makubwa yanakuangalia wewe ni mwakilishi wetu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni haki yako wewe kuhakikisha kwamba umetatua matatizo yote tulionayo,
Utufanyie yote mpaka mtu kuzaa, mke wake kuzaa
mpaka mke kuzaa, kupewa gari, kupelekwa hospitali, ikiwemo kuleta taa ndani ya nyumba, maji yaingie ndani ya nyumba, bila kusahau hata kama watu wanakwenda kuoa, kupeleka ushenga, kutoa mahari.
kabisa. Naam, naam. Kabisa. Naam. Naam. Pia yote ni wewe kabisa, liwe pale.
MCA lazima changizo lako liongezeke, ikiwemo kununua burudani, pia kununua mtele, watu wapate kula biriani.
Naam. Naam. Si hiyo tu, kuna sasa youths ya kupigia simu, bwana MCA, leo sijapata mogoka.
Asante.
Waona sasa balaa.
Wewe umejipanga vipi? Kwa sababu changamoto bado ni hizo, Mama Naima. Wewe umejipanga vipi?
Naam.
Je, unategemea tu county government ama una wafadhili wengine umewalenga wakando na washikadau?
Naam. Naam.
Je, unapanga kufanya kazi vipi?
Kusema ukweli, mimi hapa staili yangu ya uongozi itakuwa tofauti kidogo.
Naam.
Na utofauti wake ni kuwa mimi kawaida nimezoea mambo ya kutoa, hata kama ni kidogo natoa, na ndio desturi nimeishi naye mpaka hivi leo, kuwa ukija kwangu na tatizo la school fees, nataka school fees, nitakuuliza we una ngapi?
Watoa.
Ukiniambia mimi pengine school fees ni ngapi? 10,000. Katika 10,000 wewe una ngapi? Familia yako wana ngapi? Marafiki zako wana ngapi?
Naam.
Ukishaniambia ile yote, alafu na mimi naongezea mchango wangu, kwa sababu mimi pia ndio ni MCA, lakini kumbuka pia mimi ni jamii na mimi pia naishi na mshahara na kazi nilizochaguliwa ni tofauti na hizi ambao unanibandika.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tukishapata pale, mimi nitakuwa naongeza ile 10%.
Mhm.
Ushasikia? Katika kama ni 10,000 nitatoa 1,000 yangu ama mbili, iwe ni katika ile mchango.
Naam.
Ambaye ni mambo ya kawaida. Bila uongozi ama na uongozi nimekuwa nikifanya.
Naam.
Hata saa hizi nimekuwa nikichangia. Matanga nawekwa pale, natoa uwezo wangu.
Naam.
Na pengine kama nina marafiki zangu nawaelekeza, pengine twendeni mahali fulani tukajaribu pia mambo.
Naam.
Na pia nawaelimisha, ukiwa waenda pahali usiende tu useme mimi naomba, sema mimi nina kadhaa niongeze kadhaa.
Naam.
Najaribu kuwaelimisha ili wazoee hiyo hali ya kuwa ukienda kuomba usiombe tu, mwambie mwenzio nataka mogokaa, mimi tayari na 30 niongeze 20 ya PK, ama nina mogokaa niongeze PK.
Aha. Mhm. Mhm.
Lakini wewe ukija ukiniambia tu mimi nina mogokaa, yani mimi ndio nisimamia kila kitu, ndio pale wao waheshimiwa wanahama, inabidi waje kama waizi, simu wabadilishe namba, kwa sababu zingine pia inakuwa ni ngumu. Nakumbuka pia mimi ni mwanadamu, kuna kupata na kukosa. Kwa hivyo nikikwambia nakosa isiwe ni chanzo ya kunipiga, ya kuwa ule naye alizidi.
Asante sana. Bila shaka Bi Naima, naona kuna ujumbe umetumwa kwa SMS. Kijana Juma Said asema anatoka sehemu ya Petuko, anasema muulize Bi Naima Achieng, je, kwa wale wapinzani wake wanakwenda katika mchujo kesho, je, anawaweza ama kuna wale ambaye anauoga nao huenda wakampiga goli?
Naam. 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 Ujue ukiwa waenda vita wewe umejiamini.
Naam. Ehe.
Unajiamini kuwa hawa hawaniwezi.
Ehe.
Kwa hivyo hata kama kuna mwenye ambaye wamuogopa, lakini utasema hawaniwezi.
Ehe.
Sasa mimi kusema ukweli, kusema ile ukweli, hawa watu ambao naenda nao mchujo saizi wote ambao wako tumesimama nao 2017.
Mhm. Naam.
Na tulivyosimama nao 2017 aliyenishinda ni Kishuzi peke yake.
Mhm. Asante.
Na yeye alinishinda kwa sababu ya nini? Alikuwa na help ama mkono wa marehemu Mwaima.
Aha.
Na kulingana na hizi uchaguzi wa saizi imefanyika, wale ambao walishikwa mkono na marehemu Mwaima kama Shikadabu naona wamebwagwa.
Naam.
Kwa hivyo mimi nina imani atabwagwa na yeye wadabu Kwa hivyo yeye ndio alikuwa anamuogopa.
Atabwagwa pia. Ehe.
Lakini hivi sasa kulingana na results za ODM na mimi najua nitakuwa. Lakini kama ni hao wengine niliwabwaga 2017, kwa nini sasa hivi niogope?
Itakuwa. Ehe. Aha. Asante sana.
Kama Abdura nilimbwaga alikuwa na 300 tu.
Ehe.
Ukiangalia Kalinga alikuwa sijui na 200 wala sijui 100 na mimi nilikuwa karibu 500, 400 na.
Ehe.
Sasa waona na mimi sikushikwa na mtu yoyote, ni mimi tu kuzunguka mwenyewe kama Naima.
Aha.
Na hata sasa hivi niko mwenyewe kama Naima, sijashikwa na mtu yoyote.
Naam. Naam.
Sina mbunge aliyenishika, seneta wala nani, niko Naima kama Naima.
Kama Naima Achieng.
Na marafiki zangu, alafu niliweza kuchangiwa na marafiki zangu.
Ehe.
Basi.
Asante sana. Aya, mwingine anaitwa Mwanamisi Bakari asema toka Wimbini, auliza Bi Naima, nimekuona muda mrefu na ukakamavu.
Naam. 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 Naam.
Wewe kama mwanamke hauogopi siasa?
Naam.
Kwa sababu wanawake hupigwa, wanawake hujeruhiwa, wanawake hata wengine hushikwa wakatekwa nyara. Wewe huogopi?
Kusema ukweli hilo swala ambalo umeuliza ni swala nyeti sana. Mimi nataka kukuambia siogopi.
Mhm.
Na siogopi kwa sababu nini? Najiamini. Kwanza niko karibu sana na security.
Naam.
Niko karibu sana na OCS, OCPD, nani hao wote niko nayo. Na si wa hapa Mombasa tu, mpaka wa Nairobi.
Aha. Naam.
Nimefanya kazi na UNODC ambaye wale wanaangalia, nimefanya kazi na hawa wa anti corruption na wote niko nao, nimefanya nao kazi na namba zao niko nazo.
Naam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo mimi huwa siogopi. Na hata mfano mdogo 2017 nilipovamiwa nikapigiwa nyumba yangu, nafikiria dakika 2017 baada ya mchujo niliweza kuvamiwa, madirisha jiwe zikarushwa, madirisha yakaweza kuvunjwa, gate ikawa yataka kuangushwa, lakini dakika nilipigia OCS wakaja polisi 11 na wale vijana walileta rabsha wakachukuliwa chukuliwa, lakini nikamwambia msiwafunge, watoweni tu hapa tuweke kando, alafu basi mimi pia nikatolewa nikapelekwa mahali nikawekwa.
Wewe ulivamiwa? Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Lakini wanawake tuko kweli, tuko hatarini.
Naam.
Sasa kitu ambaye mimi huwa nafanya, nahakikisha siasa zangu ni za mchana.
Naam.
Naanza siasa asubuhi, ikifika saa 12 mimi nishamaliza siasa.
Mhm.
Siendi nyumba ya mtu usiku, sitembei usiku.
Mhm.
Hiyo ni njia ya kwanza nimejiamini nayo.
Ehe.
Alafu security naanza na wewe Mimi nauza sera zangu tu na kusema ukweli. Ikiwa ukweli wangu itakugusa, ni wewe mwenyewe, lakini mimi nitakuwa sijatukana mtu. Kwa hivyo sioni sababu ya kuwa nitapigwa. Hiyo ndio huwa inanisaidia sana, na mpaka sasa imenisaidia. Na hata mpaka sasa wale ma security ambao wako organ polisi, nimewaweka namba zao karibu, nishawapitia, nishawaelezea. Kwa hivyo mimi hata hii wakati wa mchujo nitaenda mapema nipige kura yangu, nimalize, nishaweka jeshi langu kila mahali, niende nitafute mahali nijifungie nikae.
Kwa hiyo uko na jeshi.
Niko na jeshi.
Aha.
Jeshi langu kali.
Jeshi hili la vipi?
Jeshi ni wale mobilizers.
Okay.
Ujue kila kitu ni mpaka umobilize na strategy. Strategy is science, mwenzangu Kalinga alijisomea. Kwenye siasa, siasa ni mahesabu. Mpaka ucheze na mahesabu.
Naam.
Kwa hivyo ni wewe unajua polling station ninazo ni ngapi, na kwa kila polling station nitaweka watu wangapi, na kura zangu zitakuwa ni ngapi.
Naam.
Hiyo tu ndio huwa siri iko. Ukishapanga jeshi ukawawacha, wewe mwenyewe unatoka, wale mobilizers, ushajua kila mtu, wewe utakuja time yenu ni saa fulani, mtaondoka mwende mpige kura kwa amani, mmalize mrudi majumbani.
Naam.
Naam.
Naam. Sasa pengine ukiangalia katika mchakato mzima, turudi katika chama cha UDA na nomination.
Naam. Naam.
Tumeongelea wale wapinzani wako, tumeongelea mchakato mzima, uko na imani na chama.
Naam.
Je, tumeona juzi mchujo wa ODM.
Naam.
Watu wengi walikuwa na imani na baadaye baada ya mchujo taswira zilibadilika, wengine wakaanza kurusha maneno tumeonewa, wengine wakarusha maneno tumepata changamoto, tumeibiwa, wengine bwana mchujo haukuwa wa haki.
Naam. Naam.
Je, Naima Achieng, wewe kwa mtazamo wako una imani na mchujo wa kesho utakuwa wa free and fair?
Naam.
Na pengine je, azma yako huenda ikabadilika baada ya kwamba pengine kumetokea mambo yasiyofahamu? Je, utabadilisha nia?
Kusema ukweli, chama chetu cha UDA ni chama cha kupenda amani, na nafikiria kuanzia tulivyoanza kampeni zetu mpaka sasa tumekuwa tumeweka amani sana, imekuwa mbele.
Naam.
Na kufikia mwezi uliopita mwisho mwisho tuliweza kukutana na party leader Mheshimiwa William Ruto, akatuhakikishia ya kuwa mchujo wetu utakuwa ni wa haki na usawa, na akatoa onyo kali kwa wanaume, ikiwa utapatwa umepangia njama mwanamke yoyote kwenye chama utatolewa, utakuwa mpigaji, utakuwa mgombea tena.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walionywa kwa sababu ya kuwa wanawake wasipitie masuala ya violence.
Naam.
Alafu kwa mfano kwenye siasa ni mfano wa kamari. Kwenye kamari una cards zako, kuna kupata na kukosa na kupata.
Naam. Naam.
Na siasa si mwisho wa maisha, kuna maisha baada ya siasa. Kwa hivyo mimi niko tayari kwa matokeo yote. Ikiwa nimepita niko sawa, ikiwa nimeanguka pia nitashukuru, alhamdulillah, nita move on, nitasonga mbele. Na kusonga mbele kwangu ni kuwa sitatoka chama, mimi ni UDA damu.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo nitabaki, nitaunga mkono yule ambaye atashinda na tutasaidiana ili tuhakikishe ameshinda kura yetu.
Naam.
Naam.
Asante sana Bi Naima. Bila shaka ni masuala ambayo yapo, tumeona wengi wana, pengine ungeweza kusema nini kuhusiana na mchujo ulioisha huu wa chama cha ODM, wewe kama mkereketwa, wewe kama mwaniaji wa kiti cha Mtongwe cha MCA?
Kusema ukweli, katika hii nini ambaye uliisha wa ODM, kuna maswali kadhaa nimejiuliza mimi mwenyewe, kwa sababu ukiangalia zile matokeo ya maeneo ya Shika Adabu na ukiangalia maeneo ya Mtongwe, unaona ni kama kuna similarity fulani. Unaona ni kuwa namba 1 na kama 180, namba 2 ni kama 120, alafu namba 3 ni kama 77. Ukiangalia katika vituo vingi ni kama ziko hivyo. Sasa kimaoni yangu nikawa najiuliza, ilikuwa pengine wameseti hizi mitambo ndio iwe hivyo? Sielewi kwa sababu yani unless ilikuwa ni coincidence kubwa sana ya kuwa watu 75 wampige huyu wa mwisho Mtongwe na tena 75 wampige wa 77 wampige wa Shika Adabu wa mwisho.
Aha. Aha.
Ni coincidence kubwa sana ambayo ilikuwa pale. Ama kama pengine siwezi kusema sana, Lakini ukiangalia wale ma MCA waliopita, unaangalia walikuwa mrengo wa gavana fulani, kwa sababu pale kulikuwa na gavana wawili. Lakini ukiangalia gavana mmoja huyu ambaye ni Abdul Swamad, ni kama mrengo wake ndio umetoka na ma MCA wengi kama 20 na kitu wametoka mrengo wake. Kwa hivyo inawezekana kuwa, sijui sana, lakini assumption inawezekana kuwa pengine kulikuwa na mchezo fulani walikuwa wamecheza, kwa sababu hata mwanzo walikuwa hawataki kwenda nomination. Ukiangalia mwanzo kule kulikuwa na zile rumors zimerushwa rushwa kwenye mtandao. Naam.
Tukiangalia bado tukisalia tu hapo hapo katika swala zima hilo la maswala ya uongozi na uongozi, pengine wewe pengine utakapo kwa mfano pengine kwamba kesho uambulie pengine wewe umekuwa nambari 2 ama 3, pengine utaweza kuruka chama kama wengine kwenda kwingine, ama wewe utasalia kusupport yule kiongozi atakayeendelea?
Mimi kusema ukweli siwezi ruka chama kwa sababu ya mapenzi kubwa ninaye kwa chama na imani kubwa ambaye niko naye kuwa chama cha Hustlers ndio chama peke yake ambaye italeta mabadiliko ambaye ninapigania ndani ya Mombasa na Kenya kwa ujumla.
Naam.
Kwa hivyo nitabaki nishike mkono ule ambaye yuko, niweze kufanya kampeni, na bado mtaniona kwa ground, mtaniona door to door nikikuja kuombea rais wangu kura, nikiombea gavana wangu kura, na pia nikiombea MCA ambaye atakuwa ameshinda kura. Kwa hivyo mimi sitaruka, nitabaki pale pale kwa chama.
Naam, asante sana. Pengine katika hali ya kuelekea kukamilisha kipindi hichi, kuna swala la uchaguzi hapa, kuna maswala ya amani na uwiano.
Naam. Naam.
Bila shaka juzi kumekuwa na mkutano mkubwa pale Likoni ukiongozwa na NCIC.
Naam.
Waheshimiwa walijitokeza kwa wingi sana, wakaweza kusaini ile chata ya kwamba wao wataweza kuheshimu katiba, wataweza kupiga na kufanya kampeni, kupiga kura wakiwa na amani.
Sana. Tata.
Pengine kwako wewe kama kiongozi unaona kwamba zoezi lile lilikuwa na natija?
Naam. Naweza sema kuwa ilikuwa na natija, lakini wanasiasa vile ninawajua huwa wako na, ujue kila mtu ameingia siasa na matamanio yako yeye mwenyewe, yani na malengo yake yeye mwenyewe.
Naam. Naam.
Na ikiwa ni kiongozi ambaye umependa jamii yako na ambaye umependa maendeleo ya jamii yako, basi tutaweza kuweka ile code, ile ni charter ambayo tulisign, tutaweza kuiweka na kuitunza.
Naam.
Lakini kuna wale ambao wako hapo ya kiu, ile kiu ya tamaa ya uongozi, kwa lazima, hata kama ni kwenye kifo, hata kama yani kwa lolote, lazima mimi ndio niwe kiongozi pale.
Naam, naam.
Basi wale huwa wakisema kwa lolote, wale huwa mpaka naweka question mark, kwa sababu wale ndio wale ambao wanatumia chafu, ndio wale wanatumia kamuue fulani, ndio wale wanatumia kampige fulani, kwa sababu wana ile kiu, ana lazima mimi niwe kiongozi.
Naam.
Lakini mtu kama mimi Mama Naima ni kiongozi, hata sasa hivi ni kiongozi, hata sasa hivi naendelea kuongoza na naendelea kufanya kazi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kwangu si ati do or die, nikiwa kwa chama ni ile tu nguvu nipate niweze kisheria, niwe na ile nguvu kuweza kufuatilizia kule kwenye kaunti yale matakwa yangu. Lakini hata bila pale manifesto yangu mpaka leo bado nimeendelea kufanya, na bado nimekuwa kwa jamii, na bado nimetembea na jamii.
Naam.
Nafikiria umeniona ukiangalia Facebook yangu, hata saizi wenye walikuwa wananiweka MCA Mtongwe wanaambia a huyo ni VSLA Mtongwe kwa sababu wamejua mimi ni katika VSLA. Na VSLA ni ile tulikuwa tunaweza ku encourage jamii wazoee hii culture ya
Naam.
kuweka saving, culture of saving.
Naam.
Ya kuwa katika ile pesa uko naye unaweka kidogo, unachukua mkopo, unafanya kisha unaweka kidogo. Kwa kuwa nini tusizoee kupatia wanasiasa, na hata nilikuwa nikiwaelezea kupatia wanasiasa jukumu ambazo si zao. Kwa hivyo ukiweka pesa yako unaiweka pale, na si kama microfinance zingine.
Naam.
Hii ni tofauti kidogo, unaweka pesa yako alafu pale pale faida yako mwisho wa mwaka inarudi yote kwako, mnagawana.
Naam.
Sasa unapata pale ile pesa unaweza chukua mkopo ukaenda ukalipia mwanao fees. Ukichukua kama 20,000 ama 30,000 unalipa baada ya miezi 3.
Na zile faida yote ile tukibingirisha, faida yote inarudi pale pale kwetu na tunagawanya mwaka ukifanya nini, mwaka ukiisha.
Naam.
Na unapata pia tumeweka welfare, session ya welfare ambayo mtu akifiliwa tunaenda tunakita tenti, tunamchangia pale pale, tunasaidia. Ikiwa saizi tumekuja pia na tumeshikana na partnership na KCB Bank ambaye sasa tunaanza kulipa zile bima za vifo, ambaye ukiwa utafiliwa within 48 hours unapata 100,000. Kama ni mumeo, kama ni mwanao, unapewa 100,000, inakusaidia katika nini? Matanga.
Naam.
Yaani tunajaribu kuweka watu wa Mtongwe wawe independent, waweze kujisimamia wenyewe, ambaye bado nafanya na siko kiongozi, lakini tumeendelea kuifanya na bado tutaendelea kuifanya.
Naam.
Saa hizi target yangu kubwa ilikuwa ni vipi naweza kupata vijana youths, wanawake na wanaume, ili pia nao waanze VSLA zao.
Naam.
Ili waweke tena, nilikuwa nataka waanze na 20 20 tu, waweke 20 kwa wiki 7, mtu anachukua loan mara tatu ya pesa yako, unapewa loan, unafanyia miradi yako ndogo ndogo, ndio waache kwa sababu ile pesa ya kupewa huwa hauna ile kumiliki, ile ownership hakuna, unaitumia vibaya. Hata sasa hiki kukwamia, hii mia sikuifanyia kazi, utaenda pengine ufanyie mambo ambayo ieleweki. Lakini kama ni mia yako we mwenyewe ambayo umefanyia kazi, utaitunza vizuri.
Naam.
Kwa hivyo sasa hiyo ndio kitu ambayo nilikuwa napigania sana, niweze kuwaweka katika makundi au vijana waweze kusave pesa zao. Wakisave ile pesa yao inakuwa ni rahisi. Nikiwa MCA Hustler Fund nafanya kuwaongezea tu pale, tayari walikuwa wanaendelea na waongezea pale pale.
Naam.
Kwa hivyo zile pesa watazichunga, watazilinda vizuri. Lakini ikiwa nitapeana tu hivi hivi kwa vikundi ambao wamekaa chini ya miti hivi, itakuwa tunapoteza zile pesa.
Inakuwa ni ngumu.
Watakuwa watazitumia vibaya, ama unapata kama wengine vifaa, wengi tumeona wameibiwa vifaa, zile vifaa wakaziuza kwa sababu hawana uchungu nayo. Lakini tukiwaanza vile sahii kina mama, nina imani VSLA tumepata PA system saizi, tumeweza kupata viarani juzi tumeletewa, tumepata vitu vingi, hatuwezi kuviuza, tutahakikisha zinafanya kazi kwa zile vikundi ambavyo tuko navyo pale.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hii ndio kitu ambayo nilikuwa napigania. Nimekuwa pale, kina mama sasa wako sawa, kina baba pia tumewaleta kidogo kidogo wameanza kuingia. Sasa nilikuwa nataka wao vijana wa youth na walemavu pia tuwaweke na yao kusudi inakuwa ni rahisi. Hustlers Fund ikija tunamimina tu pale kwa zile vikundi tayari. Wanachukua pale, wanakopa wenyewe wakirudishia. Kwa hivyo ile pesa inazunguka pale. Hata pesa kutoka kwa grants za Women Fund, affirmative inamwagwa tu pale, inazungukia pale, haiendi kwa mtu mmoja. Unakopa, unafanyia, unarudi, faida mnagawana. Mnakopa, mnafanyia miradi, faida inarudi pale.
Asante sana, hiyo ni njia nzuri sana mwafaka, bila shaka wananchi wanaweza kupata live and direct. Ndugu wapenzi, tunawaambia basi mnazidi kutuma jumbe na kucomment pale katika mtandao wa Facebook Songoliz TV. Bila kusahau kipindi hichi kimeweza kudhaminiwa na washikadau wakiwemo shirika la Manyatta Entertainment CBO ambao wanafanya kazi kujenga uwezo vijana kina mama kuweza kufuatilia masuala ya maendeleo, na si maendeleo tu bali ni maendeleo endelevu, kujenga amani na uwiano, uzalishaji wa chakula pia na kulinda mazingira. Bila kusahau tuko nayo kampuni ya Bulk Impact Company Limited ambayo bila shaka inaangalia swala zima la real estate, kuwekeza katika ujenzi wa nyumba na rasilimali kwa ujumla. Bila kusahau tuko nayo Songoliz Investment Limited wanaofanya masuala ya kujenga uwezo, uongozi na project management, bila kusahau bila shaka masuala ya team building na pia vile vile swala zima la events management, kuwekeka na kuweza kujenga warsha tofauti katika jamii. Ndugu wapenzi, ni kipindi chako kipendacho Sema na MC 001, Sema na MC Songora. Niko naye jukwani hapa Bi Naima Achieng, niruhusu nimwite Honorable ama Mheshimiwa Naima Achieng kutoka Mtongwe, anawania kiti cha MCA katika wadi ya Mtongwe, na kesho ni mchujo wa chama cha UDA ambaye Bi Naima ni miongoni mwa wale ambao wawania. Kwa hivyo ndugu mpenzi, fanya maamuzi yako. Maamuzi bila shaka viongozi wengine wamekutana huko mashinani, wamefanya sera. Ni jukumu lako wewe kuchukua maamuzi ya busara. Chukua maamuzi ya busara. Nasema kwamba katika masuala ya ujenzi wa amani na uwiano, chukua pesa weka mfukoni, lakini tumia akili kufanya maamuzi ambao hutakuja jutia kesho wala kesho kutwa. Nikirudi kwake Bi Naima katika hali ya kukunja jamvi ya kipindi chetu hichi, Bi Naima, kuna swala moja ambalo bila shaka linaudhi na kukera wengi, lakini kwa wengine limekuwa ni faida kwao, wanalipenda, wanafurahi, wanasema kwamba wao wamekuwa ni damu katika vyama, na tumeona katika chama cha ODM masuala yametokezea, masuala ya kupewa tiketi, na kwamba huyu bwana tunampa direct ticket, direct ticket, licha kwamba kuna wengine ambao wamelipia fedha, wamekuwa wamejiunga kuwa wanachama.
Naam. Kabisa. Naam. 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 Mm. Mm.
Swala hili la kupeana ticket direct na vile vile swala la kuwa na multipartyism, swala la kuwa na demokrasia katika taifa kwa mujibu wa katiba. Je, wewe unaona, je, tunasonga mbele kupeana direct ticket, je, ni sawa ama ni jambo ambalo linakera na ni makosa? Nikushika hapo hapo kwamba pia wewe katika chama cha UDA kesho kuna masuala ya nomination. Je, pia UDA masuala ni haya kupewa direct ticket?
Naam.
Kuna wale ambao wanapewa ticket direct, na inaathiri vipi ama ina faida gani katika washikadau pamoja na viongozi na pia vile vile wananchi kwa ujumla?
Naam, pengine nataka kuanza hapo ya opinion polls. Anaweza kuwa akipewa ile tikiti direct, anaweza akiongezwa nguvu kidogo, anaweza kuwa atachukua ushindi, kwa sababu saizi kulingana na New Political Act imesema kuwa ikiwa chama utapata hata kama ni kiti kimoja, utapewa nafasi ya nomination.
Naam.
Kwa hivyo kila chama, hakuna chama ambayo wanataka wabaki nyuma, wanataka kuwa wapate viti vingi ndio waweze kupata nomination slots nyingi, na pia wapate nafasi za kazi nyingi.
Naam.
Kwa hivyo ndio wanaangalia katika wale wamejitokeza kwa chama, wanaangalia kwanza, wanaangalia mambo mengi inaangaliwa katika political party. Huwa wanaangalia maeneo. Kwa mfano, acha tuchukue Mombasa. Mombasa huwa wanaangalia mambo kama ethnicity, wanaangalia masuala kama gender, wanaangalia masuala kama religion.
Naam. Naam.
Wanaangalia zile masuala ya kuwa tukimweka huyu Naima, Naima atakuwa na faida kwetu kwa kuwa yeye ni Mjaluo ambaye ameolewa na Mdigo. Kwa hivyo kura za Wajaluo tutapata na kura za Wadigo tutapata.
Naam.
Ama Naima ni mama, kwa hivyo katika gender tutakuwa tayari tuko na mwanamke, kwa sababu pia kuna ile two thirds gender rule.
Naam.
Na pia pengine niseme kwa mfano, wanaangalia pengine Kishuzi ni mzaliwa wa hapa ama Abdullah ni mzaliwa hapa na ni Mdigo. Kwa hivyo wakaaji wa hapa ukiangalia ethnicity wengi ni wa Mijikenda ama Wadigo. Kwa hivyo kuna uwezekano kubwa Mdigo afanye nini, Wadigo wengi wajitokeze wakivutiwa na ule wao, kwa sababu huku kuna siasa huwa ni mtu wetu.
Naam.
Sasa hizo ni baadhi ya vitu ambazo political parties zinaangalia sana, ndio unapata saizi wamepena umaarufu wa mtu wanaangalia pia, kwa sababu wanataka ile ushindi waweze kupata.
Naam. Naam.
Na nafikiria mwezi uliopita katika tarehe 20 na kitu hapo, nilikuwa Nairobi na tuliweza kuwa na ActionAid, shirika la ActionAid kuweza kufanya ile launch ya strategic plan yao ya kuchagua viongozi safari hii, na tuliweza kupata wawakilishi wa political parties zote Kenya wakaweza kuja, na nikaweza pia kusikia the Women League upande wa ODM ambapo alisema kwa kuwa wanataka ku realize ile women in leadership, uongozi wa kina mama, watachagua wamama wengi waweze kupewa direct ticket.
Naam.
Alafu pia kuna wamama wabunge wataweza kupewa, kwa sababu kugombea siasa si mambo kazi ndogo, lazima uwe na pesa kisawasawa hapa Kenya kulingana na vile tulizoesha watu. Kwa hivyo kama hauna rasilimali pesa ya kutosha inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo kina mama tumejua Kenya hawana rasilimali ya kutosha, wanategemea kwa waume. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo political parties waliangalia sana, lakini waliwacha kwa MCAs, waliwacha mume mwongozi kuconvince mwananchi wakupende wenyewe,
Kuna swali kutoka kwa huyu kaka anasema anaitwa Duncan. Anasema, anauliza Bi Naima, swala zima la siasa bila shaka limekuwa ni changamoto kwa kina mama. Je, wewe unajipanga vipi na familia yako? Maanake umetuambia uko na familia si ndogo, hiyo ni familia kubwa, na wewe ni mke wa uko katika familia ambayo kuna wake watatu, wewe ni mmoja. Je, unajipanga vipi kubalance masuala ya kisiasa, kutoka nje kufanya kampeni, kulea watoto na pia kutimiza majukumu yako kama mke pale katika familia?
Naam, hapo kweli umezungumza, inakuwa ni changamoto sana sisi kama kina mama, lakini kwangu mimi imekuwa si changamoto kubwa, kwa sababu huyu mume tukikutana naye alinipata kama mimi ni mwanaharakati. Ina maana ni kuwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye nasafiri sana. Kwanza saa hii napunguza kusafiri, ni mtu ambaye nilikuwa nasafiri sana, na katika kuweka mikakati MOU kabla ndoa, nilikuwa nilimuuliza, utakubali mke ambaye ni wa kutembea kwa sababu ndio kazi nimesomea, utakubali?
Asante. Naam. Naam.
Na kuwa utakubali ule chakula ya hotelini kwa sababu saa zingine nitakuwa mimi siko, nimesafiri.
Naam. Naam.
Akaniambia ni sawa, mimi sina wasiwasi, mimi nishakupenda wewe, kwa hivyo wewe utakuwa nyumbani na nitakuoa. Hizo tutaweza, ni vitu ambazo tutaweza kuzungumzia.
Naam.
Na pia ukiangalia, nimekuambia kuna ruksa, nimekubali wanawake wengine, na kukubali wale wanawake wengine ni kuwa iweze kubalance, kwa kuwa saa zingine nimesafiri, saa zingine siko, yuatamani mke mwingine anaweza pata zile majukumu ya mwanamke, na pia anaweza kupata chakula kizuri ya mwanamke, so that saa ile siko inabidi anaweza kwenda nyumba ya pili akaweza kupata yale huduma kule.
Naam. Mm. Naam. Naam.
Changamoto kubwa inakuja kwenye watoto, ndio changamoto kubwa sana ambayo nimeona. Watoto ndio wanasuffer sana, especially 2017 iliathiri sana watoto wangu kwa sababu hawanioni mchana na hawanioni usiku.
Naam.
Nimeenda kampeni, saa zingine tuna mikutano ya usiku, hawanioni. Unapata nikirudi, kama mtoto wangu wa kike alidrop kabisa, hata imebidi amecatch up baadaye, lakini alianguka kuanzia marks alama 300 na akarudi mpaka alama 200 mpaka nikaitwa shule kwa sababu ya kuwa alikuwa yaona simpati mama yangu, simuoni.
Mhm. Naam. Naam.
Alafu zile mara kurushwa mawe, mara kutukanwa, kwa sababu siasa ni matusi, unatukanwa mtoto mpaka akisikia zile matusi, ai, kwani mama yangu yuko hivi na mimi sikujua kama mama yangu.
Naam.
Inawaathiri watoto kisaikolojia.
Naam. Naam.
Unapata mtoto anakuuliza, ai mama, hii kitu nilisikia, ama wakitembea wanatukana, kwendeni huko mama yenu sijui hivi na hivi.
Mhm.
Unapata pia inawaathiri.
Mhm.
Kwa hivyo upande wa watoto inawaathiri sana, na ikiwa saizi watoto wangu wako katika adolescence, ni pale wanahitaji wazazi sana, lakini unaona inabidi kuwa jamii inakuhitaji na watoto pia wanakuhitaji.
Naam. Naam.
Sasa ni ile tu kupata mtu wako wa karibu, kama sasa hivi na mtu wangu wa karibu ambaye naishi naye, ndio pale nikitoka kama hivi anaweza kaa akaangalia wale watoto, lakini ni changamoto kwa kina mama.
Naam. Mhm. Safi sana, asante sana Bi Naima Achieng, huyu tumekuwa naye katika kipindi chako cha Sema na MC 00 na MC Songora. Tukikamilisha basi kufunga elimisha wananchi wote kwa ujumla katika kuhusiana na swala na hususan katika kipindi hichi cha upigaji kura.
Naenda kwenye mchujo, naomba msiweke pesa mbele. Pesa mkipewa chukueni, kuleni, lakini mchague kiongozi ambaye ana mwelekeo, kiongozi ambaye ataleta mabadiliko ndani ya Mtongwe. Kwa muda mrefu Mtongwe tumekuwa hatuna mabadiliko yoyote. Mtongwe iko vile vile ilivyokuwa mwaka kuanzia niingie mpaka sasa, hakuna mabadiliko kubwa ambayo tumekuwa nayo. Kwa hivyo mimi nawaomba munichague mama ambaye naelewa kazi za MCA, mama ambaye naelewa mabadiliko, mama ambaye ni mchapakazi na ni mama ambaye ni mpenda amani. Kwa hivyo naomba kura yenu kesho, muamke asubuhi, mrauke, mwende katika kila kituo ambayo iko katika Mtongwe pale ulikatia kura. Bora we ni mpigaji kura ulijiandikisha, ujitokeze mapema, unichague kwa amani, urudi nyumbani, ungojee matokeo. Na naomba wale supporters wangu, matokeo ambayo itatokea mkubali, msiweke vurugu, msiweke fujo. Ikiwa tutapita pia tusherekee kwa amani, na ikiwa tumeshindwa pia tukubali kwa amani, kwa sababu siasa si mwisho ya maisha. Mtongwe iko, it's bigger than sisi sote na siasa ya hapa. Shukrani.
Asante sana, ujumbe murua, ujumbe ambao bila shaka umeshika masikio ya wale ambao wanasikia pale kupitia mtandao wa Facebook chini ya TV ya Anika Community Hub. Vile vile, ndugu wapenzi, tunajulisha kwamba mchakato ndio huu na sio mwisho wa Bi Naima kuja katika safu hii, kwa sababu bila shaka ana tajriba tele, ikiwemo masuala ya counseling, masuala ya trauma healing, masuala ya mental health awareness. Bila shaka Bi Naima tutaweza kumwalika. Leo amekuja hapa kama mwanasiasa mgombea wa kiti cha MCA katika eneo la Mtongwe, lakini bado vile vile tutakuwa naye kuzungumza masuala ya kijamii, ukereketwa, masuala ya maendeleo, maendeleo endelevu katika gatuzi ya Mombasa, Likoni na Mtongwe mtawalia. Ndugu wapenzi, nimekuwa wako MC 001 MC Songora katika kipindi hichi cha Sema na MC Songora, tukikwambia tambua kiongozi wako, muelewe kiongozi wako. And this is my manifesto. Tumesikia kwa ukamilifu manifesto ya Bi Naima Achieng, Honorable Naima Achieng, ukipenda Mheshimiwa Naima Achieng, katika gatuzi hii ya Mombasa, akiwania kuingia bunge la Mombasa chini ya chama cha UDA. Kesho wako na mchujo pale Mtongwe, na bila shaka ameeleza kiufasaha kutakuwa na upigaji kura iwapo wewe umejiandikisha katika kama mpigaji kura wa sehemu ya Mtongwe. Kipindi hichi ni kipindi cha Sema na MC 001, Sema na MC Songora. Nakwambia asante sana kuweza kufuatilizia, asante sana. Bado utaweza kupata video hii katika mtandao wa Facebook, bila kusahau katika mtandao vile vile wa YouTube chini ya TV ya Songoliz TV. Asante sana, nimekuwa wako MC 001. Mpiga picha rasmi amekuwa ni Juma Makboe, ukipenda Kidevu, bila kusahau mwelekezaji wa zamu Bwana Sitati. Mpaka wakati mwingine, ndugu mpenzi, nakwambia asante sana. Kuwa na saum makbul, Ramadhan Karim kwa Waislamu, kwa Wakristo, imani yake Mola izidi kuwa nanyi katika wakati wote. Nawatakia mchana mwema. Baadaye mchana tutakuwa naye mgombeaji mwingine kwa jina Abdalla Maalim, ambaye yeye bila shaka atakuwa pia atueleza sera zake ni zipi na yeye ana yepi kuhusiana na swala zima la maendeleo kwa ujumla. Asante sana, Mungu awabariki, Mungu awapatie neema, Mungu awajazie vikapu vyenu, muzidi kuishi katika hali ya utulivu. Asante sana.